Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle. Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi sana kutoka Marekani jana kimefanyika, na kimefanyika kwa ubora mkubwa sana kulingana na Mungu ambavyo alipanga. Diamond Platnumz ameweza kufanya yake kwenye Summer Jam. Ndiyo, lakini leo nimeshuka hapa kwenye Business Battle. Tumemleta Diamond kwa sababu tuweze kuchambua baadhi ya comment mbalimbali za wadau wakionesha kwamba hawajavutiwa na Diamond kwenye engo tofauti tofauti. Moja ya kitu ambacho nimekiona kwenye comment nyingi kwamba wanasema kwamba Diamond alikuwa anatumia nguvu sana alivyokuwa akiwa na perform. Labda mimi naweza nikasema kitu kimoja, siku zote ugeni wa jambo huwa unakuwa na pressure fulani kwenye maeneo mengi sana. Nadhani hilo kila mmoja atakuwa shahidi kwenye maisha yake. Unapokutana na kitu ambacho ulikuwa hujawahi kukutana nacho, labda ulikuwa una matamanio ya kukutana nacho, iwe kazi, iwe mpenzi, iwe sehemu yoyote ile, huwa kunakuwa kuna pressure kidogo, na ndicho kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Lakini Diamond Platnumz amefanya kile kitu kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote. Pia kitu kingine, watu wanasema kwamba watu walikuwa hawaimbi naye wakimlinganisha na wasanii wengine. Kuna watu walikuwa wanamlinganisha na Meek Mill, sababu Meek Mill alikuwa anaimba na mashabiki mwanzo mpaka mwisho. Kiuhalisia kwamba Diamond pale hajakwenda kufanya show, bali ameenda kuonesha uwezo wa kile kitu ambacho yuko nacho kwa ajili ya kutengeneza soko la kimataifa, na sio kwa ajili yake tu, kwa ajili ya watu wengi sana wanaotokea ukanda huu wa huku kwetu, ili waweze kuaminika na waweze kuwa wanaitwa kwenye show kama hizo hapo, au sio bana? Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika kwa Diamond Platnumz ni jambo kubwa sana. Sitamani kuona watu wakitoa maoni kama hayo, lakini japo kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake kwa kile kitu ambacho anakuwa anakiona. Sio wote ni mashabiki wa Diamond, lakini kwa sasa nadhani anaiwakilisha nchi. Kwa hiyo tunamuona kama Bwana Samatta fulani, tunamuona kama nani, watu ambao wamewahi kwenda huko. So ni jambo la juhudi kubwa sana kwa kitu alichokifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho nashangaa, kuna baadhi ya watu labda wanaongea negative, lakini unamkuta huyo huyo mtu ana bidhaa yake ya sabuni au mafuta ameshindwa kabisa kuyaingiza sokoni. Yani ameshindwa kuyaingiza sokoni, hayajulikani hata mtaa wa pili pale, lakini anamuona mwenzake kwamba labda hawezi kufanya hivi. I say hivi vitu ni vigumu sana, yani kuweza kuliteka soko kwa mfano kama hivyo kimataifa ni kazi ngumu sana. Yani watu waweze kukuweka moyoni, watu waweze kuwa wanakuwaza, watu waweze kuwa wanakuhitaji, ni kazi ngumu sana. Kama tunavyoshindwa kwenye bidhaa ambazo tunakuwa tunazizalisha au huduma ambazo tunakuwa tunataka kuwahudumia wateja wetu kila siku kwenye biashara zetu, ule ugumu ambao unausikia ndio ugumu huo huo hata Diamond Platnumz ameweza kukutana nao, kuweza kuwaaminisha watu kitu, kuweza kufanya watu waweze kukukumbuka, sio kitu kirahisi kwenye haya maisha. Watu wako busy sana, unafanya kitu gani? Kwa sababu kule ndio vitu vingi vizuri vimeanzia huko. Wewe unaenda kama Diamond Platnumz, of course labda amevaa macheni yale watu wengi wameshazoea kule, wasanii wa kule wanavaa sana, labda amevaa sijui kama kina Lil Wayne, wameshazoea. So labda kitu ambacho ningeona Diamond au angeweza kukifanya at least, kwa sababu of course mziki wake unaweza ukawa sehemu ya watu kumkumbuka kwa sababu ni wa tofauti. Na kitu kingine ambacho nadhani Diamond angeweza kukifanya ili aweze kuacha kumbukumbu yake kwenye lile jukwaa, labda ingekuwa ni mavazi pia, labda mavazi yangemtambulisha kitofauti, kuonekana kwamba anatokea East Africa. Angevaa kama kikwetu kwetu huku, sio kila siku labda tunasema kwamba angevaa Kimasai, hapana. Diamond mama yake ana asili ya Kigoma, sijajua baba yake ana asili ya wapi, so angekula hata lile vazi la Kigoma, labda angekula zake mpuzu na vitu vingine kama hivyo, so watu wangesema huyu anatokea wapi, labda inakuwaje, umeona vitu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ingempelekea kwamba watu kuwa wanamkumbuka. Lakini hawa kina Diamond ni wazoefu Wa hivyo vitu, japo sio kwa show kubwa kama hizo. Na imani kabisa kuna time hakuweza kupata usingizi kwa ajili ya kujiandaa na hicho kitu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona angeweza kukifanya cha utofauti, kwa sababu muziki kafanya kwa kiwango chake, performance kafanya kwa kiwango chake, ukiangalia kwamba ni mpya kwenye majukwaa kama hayo. Kwa hiyo ile pressure lazima iwepo kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tumpe pongezi kwa kile kitu alichokifanya. Ambacho mimi ningetamani kukiona kwa Diamond ni kwenye mavazi. Angevaa Uafrika wetu, angevaa unyumbani, angevaa utambulisho wa huku. Unajua kuna makabila mengi sana huku, kwa angechagua hata vazi moja ambalo lingemfanya watu wamuone tofauti, kwa sababu ukivaa kama wasanii wa huko ni wazi kwamba wanakuona kama wa huko. Ili uweze kuonekana kwenye kondoo weupe, watu huwa wanakuambia kuwa kondoo mweusi ili uweze kuonekana kwa urahisi. Kwa hiyo kujitofautisha kwenye vitu ambavyo tunavifanya, kwenye biashara, kwenye jambo lolote, ni silaha ya kukufanya wewe uweze kukumbukwa kwa urahisi. Kwa hiyo Diamond Platnumz na imani kabisa amefanya kitu kikubwa sana na anahitaji pongezi kubwa sana kwa kitu ambacho amekifanya kwa siku ya jana. So inaweza ikawa ni milango ya watu wengine kuweza kupita na kwenda juu zaidi. So nilitamani kuona wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond kwa jana pale Marekani kwenye Summer Jams, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wakubwa, kuna huko lile tamasha limehudhuriwa na wasanii wengi sana wakubwa walikuwepo, ambao hata wengine hawaja perform walikuwepo pale wakifuatilia. So ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo ninatamani kuona wewe una mshauri nini Diamond.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante.